Vizuri kweli kweli, wako kamili gado kama Master Pacome tulikuwa tumemkosa katika mechi kadhaa, lakini unaona kasharejea, na hii ndio maana yule yule msemaji wa watoto wa Mode.
Zenu.
Safi kabisa, safi kabisa, tuko vizuri, tuko vyema. Tupo huku wanasema Manungu kwa wanatamtam, lakini sasa hivi sio wanatamtam tena, wana uchungu. Sasa hivi sio wanatamtam tena, wana uchungu.
Kwani unasema wana tamtam wakati hapo naona umeshika miwa yao unaanza kuitafuna?
Unajua ambako unasema mtu ni chungu, ina maana anasema chungu akiliki tena, ile unavyosema tamu ina maana kinaendelea kuwa tamu zaidi. Kwa upande mwingine ina maana namaanisha kwamba msimu ujao huyu mtu akiendelea kubaki kwenye ligi kuu au imiwa ikiendelea kuchipua, labda sio Mtibwa huyu, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi naweza nikasema yani katika timu ambayo imebeba vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ni Mtibwa Sugar. Kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi naweza nikasema yani ukipindua ile ukija kwenye juu kabisa huko anaongoza ligi ni Yanga, ila ukija huku kwenye nafasi ya mwisho unaona ni Mtibwa Sugar. Na ndio maana nimekwambia huyu sasa hivi sio mwana tamtamu, sasa hivi ni mwana uchungu. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia yani ni moja kati ya timu ambayo tunakuja kwamba tunasema kwamba msimu ujao hatupo nao tena. Na ukimwona Mtibwa msimu ujao yupo kwenye ligi kuu, hebu muulize vizuri amefikaje kwanza amefikaje mpaka kaendelea msimu ujao kwenye ligi kuu, yani 2024 25. Kwa sababu ukisikia hali bin top, yani hata kwenye kale ka alama kanjano ka blue kale hayumo. Yani yupo kwenye wanaita dangerous. Na hiyo unavyosikia dangerous, na maana huyo yupo kwenye mstari wa kifo. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba Mtibwa Sugar hata ukimsikiliza hata Tobias Kifalo yeye mwenyewe kashaongea kabisa kwamba acha kwanza twende mabonde kuinama kule.
MZEE wa UTOPOLO, unavyoongea hivyo unamaanisha kwamba Manungu leo anaenda kuwa marehemu. Na vipi kama akienda kukufunga kwa siku ya leo? Utarudi da ama utabaki huko kwa Manungu?
Kwanza leo Yanga tumekuja na mambo haya Mawili.
mawili.
Moja ni mechi ya kutangaza ubingwa, mbili tunakuja kumshusha daraja. Unajua mtu ambaye anakwenda kutangaza ubingwa hawezi kuangalia mtu huyu anakwenda kuporomoka ligi kuu ama anakwenda kupanda ligi kuu, kwa sababu kama kumwombea, tushamwombea misimu karibu mitatu mizima, anakwenda kucheza wanaita nini POF sijui, mwisho wa siku yeye anarudi kwenye ligi kuu. Sasa mgonjwa huyu tushamwombea. Unajua hata mgonjwa siku ya kwanza nani hospitalini umekwenda mara ya kwanza, umempelekea uji mwepesi kapona, karudi nyumbani. Unakuja msimu mwingine kaugua, umempelekea uji mwepesi kapona. Sasa utachoka, yani we kila siku unakwenda hospitalini tu unampelekea uji mwepesi yeye tu. Kwa sasa tushachoka kumwombea, na ndio maana hata msemaji wao kashasema acha kwanza tuporomoke kule mabonde kuinama, twende tukajifunze tunapotelezaga ni wapi. Na ndio maana sisi siku ya leo ukisikia kwamba tunakuja kumuua nyani ukiwa tumefunga kitambaa kichwani, ndio leo usoni kwamba kwanza tunataka, unajua mechi ya leo ina maana tukimaliza mechi tukimdufua huyu mwana uchungu kwamba tunakwenda mkoani Arusha siku ya Jumapili tarehe 19 tunakwenda kucheza nusu fainali ya CRDB Bank tukiwa tena hatuna mawazo ya ligi kuu kwamba ligi kuu tumeshaimaliza. Sijui unaelewana?
Leo ni uhakika kwamba unaweza kumdufua Manungu.
Yani hayo maswali unaoniuliza, yani hapo napigia jawabu tu. Kwanza mtu mwenyewe nishakwambia anaitwa mwana uchungu. Sasa mwana uchungu waga kidumu, bala kitamu waga kinadumu. Na ndio maana nimekwambia Mtibwa Sugar aka mwana uchungu bye bye kwenye msimu 2023-24, tumwambie aende akajifunze. Ukisikia kwamba kateze unakochezaga yani anakwenda kucheza mzuri nani wanaita daraja la ngapi la kwanza kule. Kwa hiyo sasa aende akakutana na watoto wenzie kwenye daraja la kwanza. Hebu kwanza huko atupishe kwanza. Haiwezekani kila siku tukuombee wewe tu wewe tu wewe tu, kwa sababu mimi nataka kutangaza ubingwa. Yani mimi niende mkoani Arusha bado nawaza tena kwamba ligi inaendelea. Yani nataka nimalize kwanza leo hii shughuli, natangaza kombe la Golden Denifu, alafu tunawachia wale watoto wadogo wale waendelee na ligi. Yani.